Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imekusanya zaidi ya shilingi bilioni 5 kutoka kwa baadhi ya wahusika wa makontena 329 waliojitokeza kulipa sehemu ya kodi wanayodaiwa baada ya kuondosha makontena hayo kwenye bandari kavu kinyume cha sheria. Hatua hiyo imefuatia baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kufanya ziara ya kushtukiza bandari ya Dar es Salaam mnamo Novemba 27 na kufichua ukwepaji wa kodi wa makontena hayo. Taarifa zaidi na Neema Ndeto.
Kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Dr. Philip Mpango amesema baada ya waziri mkuu kufanya ziara ya kushtukiza bandarini na kuagiza TRA kufuatilia na kubaini wamiliki wa bandari kavu zilizohusika, wamiliki wa makontena na bidhaa zilizokuwemo wahakikishe wanawalipisha kodi, huku watumishi wote waliohusika wakichukuliwa hatua. Tayari kampuni 43 zimebainika kuhusika na uagizaji wa makontena hayo.
Kampuni ya kwanza ni Lotai Steel Tanzania Limited ambayo ilikuwa na makonteina 100. Nyingine ni Tough Tires Center Company Limited ambayo ilikuwa na makonteina 58. Bin Slam Tires Company Limited container 33. T4 Global Mart Tanzania Company Limited container 30.
Kampuni nyingine ni zile zilizokuwa na kontena moja moja. Baadhi ya bidhaa zilizokuwa ndani ya makontena hayo ni pamoja na matairi ya magari, samani mbalimbali, betri za magari, vifaa vya ujenzi na nguo. Ndipo Kamishna Dr. Philip Mpango akabainisha hatua zilizochukuliwa dhidi ya watumishi waliobainika kuhusika na upotevu wa mapato.
Mpaka hivi sasa watumishi 35 katika ngazi mbalimbali wamesimamishwa kazi, na hii ni pamoja na watumishi 27 waliokamatwa wiki hii katika geti namba 5 na wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano na uchunguzi. Watumishi wote wa Mamlaka ya Mapato Tanzania tumewaagiza wawasilishe taarifa sahihi ya orodha ya mali zote wanazomiliki.
Wakati TRA ikiendelea kufuatilia kwa kina mawakala wote walioshiriki kwenye upotevu wa makontena, hivi sasa imeanza kupitia upya taratibu za utoaji leseni za mawakala ili kuondoa mianya ya rushwa na kudhibiti uondoshwaji wa mizigo katika bandari zote. Neema Ndeto, Star TV, Dar es Salaam.